Tuko hapa na Prince Amigo, lakini kwa majina yake kamili anaitwa Abdul Saud. Huyu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa kwenye band, waimbaji mashuhuri kabisa wa muda mrefu kweli kweli. Lakini sasa kumekuwa kuna tendency fulani ya waimbaji ambao wako kwenye bendi. Mwana atatueleza vizuri. Mtu anakaa kwenye bendi, anakaa kwenye bendi, anakaa kwenye, lakini haimbi. Haimbi bwana. Shida iko wapi bwana?
Karibu sana
Papa Amigo.
Abubakar Sudi.
Migos.
Jamani mi papa. Au kwa sababu hivi ni papai.
Ah, umependeza, umedam shafu tumematch.
Si ndio ile nimemechi
Tumemeche.
Mi nataka nijue kwanza ni sababu zipi unapewa nafasi kuwepo kwenye bendi.
kweli leo Ijumaa.
Kwa sababu ya kwanza inategemea na uwezo wako.
Okay.
Unajua kuna muda unategemea uwezo wako.
Yeah.
Alafu kuna zile sababu binafsi, yani chuki tu, yani kwamba labda anajua ngoja tumfanye hivi. Yani hiyo kwenye bendi ipo.
Ha?
Inaikuwa benchi.
Bendi zote yani iko hivyo.
Hiyo sehemu nyingi sana.
Yani kwamba uwezo wako binafsi sometime unakupa nafasi ya kufanya. Alafu kuna ile chuki binafsi za watu, na unakuta mtu hata kurekodi anashindwa, afu watu wajiuliza mbona mtu ana uwezo mkubwa sana lakini hafanyi hiki. Kwa hiyo hivyo vitu option mbili hizo ndo zinasimama katika hiyo point ambayo nimefikiria mimi.
Kuitwa kwenye bendi, yani kwamba mtu watu wana, yani ni sifa zipi anapaswa kuwa na mtu ili kukaa kwenye bendi, kufit kwenye bendi?
Cha kwanza ule muonekano wa mtu na uwezo anaofanya yeye mwenyewe. Binafsi kama mimi wakati natoka The East African Melody kwenda Jahazi, uwezo wangu nilichokifanya kile ndo Mzee Yusuf aliweza kunipa nafasi ya kufika pale ambapo nimeweza kufika.
Ndio.
Yani kuniita Jahazi kuwa covered ambayo yeye alijua kabisa huyu namuita mwimbaji. Umeona, kitu cha kwanza hicho alikiangalia. Cha pili mtu anachokiangalia hata nidhamu ya mtu. Unajua kuna wale wanamuziki, utasikia fulani bwana ana tabia mbovu, hawezi kudumu kwenye bendi.
Yeah.
Fulani mkorofi, fulani yuko hivi, fulani yuko hivi. Hiyo nayo sometimes inamfanya mtu pia akashindwa. Lakini mimi nilikuwa na vigezo vyote, nidhamu, uwezo, najua, yani nilikuwa na kila kitu katika
Wow.
Yeah, mpaka ukajikuta umeenda.
mziki wangu nilichokuwa nakifanya mpaka najikuta Mzee Yusuf ananipa nafasi nafika nilipoweza kufika.
Unaona? Amigo hapa acha tumwe.
Nice one.
Kumbe na nyie hivi bendi ni kama kuna kwa wakati mwingine na usajili fulani, na kama wanavyomng'ang'ania mchezaji. Utasikia Simba anamtaka huyu, Yanga anamtaka huyu, usajili kwa hivi dirisha.
Hata mimi bendi niloanzisha iko hivyo, kuna wasanii nilikuwa nawang'ang'ania nikawa nawakosa.
Oh,
Yani iko hivyo.
Okay, sasa tunataka tufahamu kwa upande wako, upo muda mrefu katika game toka kuanzia East Africa Melody mpaka ukaja Jahazi Modern Taarab. Jahazi mwisho wa siku ukaja ikatetereka, sasa hivi una bendi yako wewe kama kiongozi wa bendi. Tuangalie athari ya watu kuwekwa benchi katika bendi. Inawaathiri wanawake peke yake au hata wanaume pia wamo?
Hii inawaathiri watu wote. Kwa mfano nikizungumzia watu wote nazungumzia labda niwe kama mshabiki sasa, kama sio labda mimi Simba, napenda Simba, nizungumzie Simba tu, labda niwe mshabiki wa michezo. Mfano kama ukizungumzia baadhi ya bendi, kama ukiangalia ya TMK kuna msanii anaitwa Hassan Doko. Amekaa muda mrefu na ni ukimwangalia ni mtu ambaye alipikwa pale kwenye kituo cha Mkubwa na alipikwa vizuri, lakini mbona huyu yuko benchi muda mrefu pale anaonekana tu Maritego. Kwa mimi naweza kusema hizi athari zipo, yani zimebase kwenye sehemu zote mbili, wa kike na wa kiume zinawagharimu.
Kote kote.
Kwa sababu hata mimi nisema ndo bahati, yani kuna mtu ana bahati. Kama mimi naingia Jahazi mimi na bahati, naingia East African Melody na bahati. Yani naingia tu, haija take time najikuta kwamba na rekodi nyimbo.
Watu na nyota zenu.
Na yani naitwa Jahazi, najikuta mwezi wa kwanza naingia studio. Kwa hiyo bahati yangu binafsi nikarekodi kama nyimbo mbili tatu hivi mpaka anakuja msanii mwingine pale ndo kidogo nikaekwa benchi. Kwa hivi vitu vinawagharimu wasanii wote wa kike na wa kiume.
Tumeona kwa upande wa wanawake inaonekana kwamba kuna rushwa fulani ambayo inakuwa inatumika, hususan rushwa ya ngono katika kazi. Ili uweze kupata nafasi nzuri, upewe kipaumbele cha kuimba cha nini, basi lazima utoke na kiongozi wa bendi. Hii ikoje? Kuna ukweli gani ndani yake?
Au mahaba tu.
Hii ipo, ya hii ipo, hii ipo, hii ipo kila sehemu. Yani wanawake wanapata sana shida kutusua katika game yani.
Game.
Unajua wanakutana vikwazo vingi vigumu sana. Hii ipo kweli kwa sababu, lakini wakati natengenezwa yale mazingira nikaa nayaona, najua nasikia bwana mkurugenzi wako kashatembea na wale wote unaona kwenye stage pale, kasoro yule tu. Unajua yani unasikia
Na yule usikute ni mbishi mbishi yani.
unajiuliza mambo yanaisha lini, kwa sababu gani mama zetu wanapata shida katika tasnia ya sanaa kwa ujumla.
Ndio.
Lakini mfumo huo mimi nikasema kwangu mimi sitoutaka milele, kwa sababu naona shida. Mimi nimeunda bendi kwa Kwa kuziona shida ambazo nilikuwa nazipata mimi na naona shida ambazo wasanii wanazozipata. Kwa naanzisha ile bendi nikaambia kila msanii, kila mmoja atakiwa na akili ya ziada. Tulikotoka tumesurubika sana. Hii bendi aloanzisha kijana mdogo sana, alafu isitoshe mmeshapambana naye kwenye mazingira yote. Kwa hiyo mnatakiwa mtumie akili ya ziada. Mimi sitohitaji chochote zaidi ya kuhitaji maarifa na akili yako. Nisaidie tufike wote. Umeona, wanawake wanapata sana shida katika tasnia ya sanaa. Yaani wanafanywa vibaya. Muda mwingine unajua ukisema usifanye kile, mwisho wa siku ndio unabaki una stuck, unatulia hivi tu. Huwezi kumove. Sababu yeye ndo kashika, ndo wanasema kashika nini? Mpini, wewe uko kwenye makali.
Mpini wewe umeshika kwenye makali.
Kwa kifanya cha imekutana unatoka damu.
Oh, vidole chini.
Umeona? Kwa hiyo wanawake iko hivyo, inawakuta sana hiyo. Na ipo na mpaka kesho.
Wewe ni kiongozi saizi, una deal vipi, unachaguaje waimbaji wako? Na pia kama unawachagua yani una deal nao vipi? Yani kama mtu kakaa kwenye benchi for a long time, una deal vipi? Yani unampa nafasi yake vipi? Kwa mfano ndio kuna watu hawana ule uwezo, lakini kakaa kwenye benchi una deal naye vipi?
Wakati naanzisha bendi nikawaambia wasanii wangu kila msanii lazima awe na nyimbo. Mfano sasa hivi naandaa albamu ya pili, yani kila mwanamuziki kwenye bendi yangu lazima awe na nyimbo. Nitamtengeneza mimi au niko tayari nikuite wewe, nimuite Mwanne, labda nimuite fulani, njoo nitengenezee huyu msanii, nataka rekodi na aimbe aende. Kumuita msanii mpaka na rekodi, kwanza unamwangalia. Unajua huwezi kumwajiri tu mtu afu ukamuita tu akae tu. Hiyo kwanza nayo hata Mungu mwenyewe hawezi kukuona nini. Yeye mwenyewe kwanza nafsi yake inakunja.
Kabisa.
Sasa mimi nimekuja kufanya nini? Unajua ziko hizo.
Naitikia tu chorus yake.
Ya, iko hivyo, iko hivyo. Kumuita msanii mpaka atengeneze kitu. Yaani kwanza wewe mwenyewe kwanza umemuita, unajua kwanza hapa mimi najua kabisa nimemuita mtu namtengeneza mimi. Mimi nilishaona shida ambazo zilikuwepo. Nilikuwa na wasanii kadhaa kadhaa ambao nilikuwa nafanya nao kazi. Mimi naingia kwenye bendi na rekodi, wanakuja wasanii fulani, huyu ana rekodi lakini yule kabaki kwenye benchi. Unajua?
Wanapewa priority.
Najiuliza mbona huyu ana uwezo mkubwa?
Kuliko hata huyu, yeah.
Mbona huyu kaja tu jana, afu yule ambaye ndo tuseme wale waasisi, mbona kabaki tu afu ana uwezo na anajua.
Na yeye anapewa nafasi.
Mwisho wa siku mtu ana nafsi inamwambia hapana. Afu kumbe uwezo unamruhusu. Hauwezi kujua labda Mungu naye ana maandishi yake mengi juu kwa alipo. So nakaa najiuliza, vipi? Mbona huyu anashindwa kufanya hiki kitu? Kwa nini? Basi najiuliza, ngoja niangalie nione kinachoendelea. Sasa mwisho wa siku ndo yale yale anakuja, labda yule alimbania bosi, mwisho wa siku kapewa fulani, na yeye yupo pale pale, ana miaka zaidi ya 5 au 6, hana nyimbo, kazi kuitikia tu wing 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 za wenzie, wakati naye ana ule uwezo ambao unatosheleza.
Ndio maana na yeye anabaniwa yeye. Sasa yeah, anaitikia za wenzake. Wapo. Hiyo ndo nilikuwa nataka nikuulize hiyo issue kwamba unakuta mtu yeye kila ngoma yani yuko katikati tu, hatuoni mtu akiongoza.
Yeah.
Yani hakuna anayeongoza wimbo. Yani kila siku Amigo ni wakupokea tu na wakupokea tu.
Yeah.
Amigo ni wakupokea tu, wakupokea tu. Kwa mfano nimeona Nyoshi El Saadat kaanzisha bendi yake inaitwa Bokos.
Bogos. Yeah.
Kwenye Bokos kule kuna watoto wameimba, lakini wale ukiniuliza mimi simjui hata huyu.
Moja.
Mmoja.
Simjui hata mmoja, lakini kwa sababu labda ndo ngoma ya kwanza aliyoitoa Mama wa Kambo, labda nasubiri ngoma ya pili, pengine atampa mtu mwingine labda nafasi akaongoza. Kwa hiyo nikawa najiuliza, kumbe kuna watu wanaenda kwenye bendi afu watu hana single hata hii hata moja, lakini ukimsikia kwenye bendi ile Mama wa Kambo, yani unasema huyu si msanii kabisa, huyu mbona simsikia sana?
Vocalist yake na jinsi anavyoimba.
Anyways, mimi nikajipa mwenyewe nikasema ngoja kwanza tumpe muda, labda Boko sikija na ngoma nyingine, labda hatutamuona Nyoshi kwamba amekuwa pale mstari wa mbele. Sasa nataka niangalie pia ile mtu anakuwa kwenye bendi ana uwezo, lakini all the time ni mtu wa kuitika tu, ni mtu wa kuitika tu. Hii inamwathiri pia kiasi gani?
Yaani kwanza inamwathiri kwa 100% kwa sababu unajua mwanamuziki anapenda asikike. Na kama mwanamuziki unambana hivi asifanye kitu, yani yawe tu ile backup, hiyo ni mbaya, inamuumiza sana mtoto.
Yeah.
Asikia fulani ameondoka kwenye bendi, fulani kaondoka, kwa sababu anaona anatumia nguvu na maarifa mengi, anachokifanya afu mwisho wa siku hakina jibu zuri. Kwa ile inamwathiri kwa 100%. Umeona? 100%. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kazi bila mshahara ama kazi unalipwa mshahara bila kuifanya kazi sio kazi. Yaani utaona sawa, okay, napokea mshahara lakini sio lengo langu. Lengo nifanye kazi, nikae kwenye DADAZ nitangaze, nilipwe mshahara. Lengo langu mimi ile taaluma nilokuwa nayo Mungu alonijalia, watu waione kwanza, wanione kweli nafanya kitu hiki.
Nikuze waione. Yeah.
So eti fulani anatangaza kwenye DADAZ, then Analipwa mshahara behind the scene, we upo tu nyuma, lakini wako fulani labda iko mwanne iko na dada nani sijui mmekaa, lakini hakuna unachokifanya wewe, lakini mshahara unalipwa. Ukiulizwa kazini ukiulizwa nyumbani unafanya kazi gani? Ah, mimi niko East Africa.
Mm.
Yeah, natangaza DADAZ, unatangaza DADAZ, mbona hatukuoni?
Unaweza mbona kuoni?
Yaani iko hivyo, lazima inakuathiri na inakuumiza.
Kumbe uko behind.
Yeah.
Kwa hiyo ni mifano ambayo ipo kila sehemu, kwa hiyo inaumiza sana.
Lakini sasa unajua kwenye hizi band, yani hata ukiangalia Beyonce walikuwa wako wana lead singer. Yani yule ndo ambaye anapendwa na watu zaidi.
Yaani unaizungumzia Destiny Child, ndio?
Yani yeah, Destiny's Child.
Yeah.
Unakumbuka alikuwepo Beyonce, alikuwepo Michelle na yule Kelly.
Mick, yeah.
Beyonce ndo alikuwa lead kila saa anafanya yeye lead na nili. Kwa hiyo kwenye bendi yako wewe upendelei mtu au hamna yule mtu ambaye ndo anaweza kuleta watu wengi pia? Unajua lazima kutakuwa kuna ile kaupendeleo fulani hivi, yani kwamba huyu ndio nani yangu, yani huyu ndio top wangu, huyu ndio chuma changu, huyu ndio simba wangu, jembe hili.
Top top yani.
DADAZ, ngoja niwaambieni kitu kimoja. Bendi yangu mimi haina star. Bendi yangu mimi sijatengeneza
Wewe mwenyewe sio star sasa amigo.
mimi niliufuta huo ubao ambao uliandikwa hivyo.
Aha.
Niliufuta nikasema kila mtu aandike jina lake. Yaani nimefanya hicho kitu. Nikamwambia futeni huu ubao. Ni kweli ndo iko hivyo na haiwezi kupingika, lakini bendi yangu mimi haina star.
Yes, amigo. Ah.
Mimi ndo mfalme wa huu muziki wa taarabu. Sasa hivi yani mimi ndo mfalme wa huu muziki wa taarabu na nobody can yani huwezi kunikompare na msanii yoyote wa kiume.
Sasa je.
Yani hakuna, si kinyota, si kiuwezo wa kazi. Hakuna msanii yoyote wa kiume anaweza kusimama na mimi. Hiyo never. Nafuta, lakini huu ukanda wa taarabu hakuna.
Kwenye ukanda wa taarabu. Mm.
Yani unaongea na nitaongea hata kesho, hata nikiwa kaburini nitaongea. Umeelewa? Yaani nazungumza hivi kwa maana, kwa sababu yani yule jamaa ndo ameniachia mimi kila kitu, kasoro vitu vingine tu.
Lakini baada ya kuondoka Alhaji mwenyewe. Mzee Yusuf.
Yeah, ameniachia kila kitu. Naweza kusema hivyo, mimi bendi yangu haina star na sitaki mtu awe top. Mimi bendi yangu na mtu anaitwa Mohamed Ali mtoto pori, ni msanii ambaye ndo alikuwa anafahamika kama pacha wa Mzee Yusuf. Lakini imagine nimemwajiri kwenye bendi yangu. Mimi bosi wake. Mimi nilikuwa namuita kule baba mdogo. Unajua Jahazi tulikuwa tunaishi kama family.
Ndio.
Mzee Yusuf alikuwa baba yangu, kuna Leila Rashid alikuwa mama, Hadija Yusuf alikuwa shangazi, sio kina Fatuma Shobo alikuwa maanti zangu. Yaani tunaishi ni maisha hayo.
Familia
Kwa hiyo kule wakati ninamuita mimi baba, sasa hivi huko amekuja kwenye bendi yangu, amebaki ananiita mimi bosi, ndo baba wa ile familia ambayo ameikuta pale.
Familia ndio. Anakuita wewe boss.
ndio
Kwa bendi yangu mimi nikafuta ule ubao, kwa sababu nina wasanii wakubwa na wanaojiamini, wana uwezo ambao mimi niko shule na waangalia ndani, kuna baadhi ni mwajiri kwenye bendi yangu. Hebu imagine sasa mimi nitakuwaje star mbele ya wanamuziki ambao nimewakuta? Kwa hiyo siwezi kuwa star, ndio maana nasema bendi yangu mimi haina star. Bendi yangu mimi kila msanii star. Nikikwambia huyu nimemtengeneza jana, akisimama hapo anaimba, unaweza kusema ka huyu mbona kama kaanza long time muziki, lakini unaambia huyu katengenezwa kwenye bendi.
Ni sawa watu wanavyofanya hivyo kwamba wanaoweka ustaa, yani kwamba huyu ndo lead singer, yani wana sio sawa, unaona sasa.
Sio sawa. Sio sawa kwa sababu kwanza hata kuna utashindwa kukua teamwork kwamba si yupo yule. Unajua hata tulivyokuwa Jahazi, sometimes mimi naweza nikakaa Mzee Yusuf yupo bwana.
Nani yupo?
Mimi hata nisipoimba fresh. Unajua,
Unachukulia poa.
True.
lakini mimi nimetengeneza mfumo, yani nimevunja ile mifumo, yani tuseme mifumo ya kijinga, tuseme mimi naweza kusema mifumo ya kijinga kwamba fulani ndo awe yeye, labda Thabiti Abduli wakali wao yeye ndo kama Thabiti Abduli.
Nice one. Yeah.
Hapana. Yani mimi nimevunja huo mfumo. Yeah.
Vipi kuhusu swala la ndumba?
Uchawi. Uchawi upo hata kwenye kitabu vya dini vimeandikwa na tunarogana sana.
Katika bendi.
Yeah, sure, mimi nikikwambia kitu ambacho kimenikuta jana, yani kwanza mshukuru Mungu nimefika leo hapa, lakini imani yangu ni ya Mungu, tunamwamini Mungu.
Ilikuwaje?
Nilipata ajali mara mbili wakati naenda kwenye show Bagamoyo.
Ah ah. Pole sana.
Yeah, pata ajali mara mbili. Alafu kila nikikaa najiuliza, hizi ajali za vipi?
Hiyo hiyo jana.
Jana hiyo hiyo kwanza nilianza kupata pancha Kagera.
Eh.
Nikaweka spare tire.
Ah, sasa Amigo pancha si kawaida.
Nafika sehemu hivi, yani kitu ambacho huwezi amini, ile nini study zimekufa zote, zimesagika. Nati zote zimetoka. Yani ndo unajua ukitembea na Mungu raha sana.
Kwa hiyo ilikuwa inataka kutoka tairi kabisa yani ile.
Yani uzuri ni kwamba ile tairi ambayo spare ilikuwa ni kubwa, kwa hiyo iliweza kubana, kwa niliserereka mwisho siku najikuta naenda kwenye service road.
Kwa hiyo amigo,
Kwa hiyo uchawi si tunalogana kweli bwana, tusiongopeane.
kwa hiyo na wewe unapuliza kidogo, na wewe kidogo, kwa hiyo na wewe kidogo unapuliza.
Watanzania hapa nisiwaongopee, watu wa East Africa nisiwaongopee.
Kupuliza?
Unawapulizia watu kwako.
Amna, mimi namwamini sana Mwenyezi Mungu.
Si unavuta nyota na wewe kwako kidogo.
Amna, mimi siwezi kuvuta nyota. Mimi nyota yangu nimezaliwa nayo kutoka tumboni mwa mama yangu Mwanamisi Asumani.
Wanasema kusimamisha bendi lazima uende kusimamisha bendi lazima uvunje nazi na nini kila kitu.
Mimi nimesimamisha bendi kwa kupitia kudra za Mwenyezi Mungu, yani kwamba nimefanya sana dua, nimejaribu kucheza na wananchi, nimejaribu kuingia ndani ya serikali, niwaombe kwamba mimi kijana wenu nafanya hivi, nimeingia kwenye media zote Tanzania, nimeingia.
Amin, amin, amin. Amin.
Mimi kijana mdogo nahitaji kusogea. So naombeni mnipush na mnisogeze.
Aya, kidogo basi unatuachachaje kidogo tu.
Tuzidi kuwakimbiza baby reka nikudekeze, wazidi kujiuliza wakikaza walegeze, hatufanyi matangazo, mambo yetu kimya kimya,
Wewe.
toto yuko vizuri tulipo mechi, hatufanyi matangazo, yuko full vigezo kuhusu kujiremba, sio mpaka shughuli, nami sio mchezo, mwendo wa kutupia pamba kwangu ndio desturi.
Wara. Asante. Asante.
Yeah. Mama watoto anayajua mambo ya East Africa na DADAZ, yes hivyo yeah.
Woo! Oyo! That's Prince Amigo.
Hivi yeah.
Safi sana bwana Amigo, tunashukuru sana sana, kila la heri.
Yeah.
Kweli kuna kitu Mwenyezi Mungu akiweka, basi tunakuombea inshallah kiendelee kuonekana na bendi yako izidi kufanikiwa zaidi na zaidi.
Nimemaliza maji ya dada sasa.
No, ndio alikuwa ya kwako hayo.
Ndo nasema nimeyamaliza kwa sababu ningeacha siniongeze, labda niongeze sijui interview.
Nikuongeze. Asante.
Yeah, thanks to all, na naomba wananchi wangu wajue kwamba sisi tunapambana na wajue kwamba kusupport kitu kizuri basi lazima utakiwe kukunjwa nafsi.
Yeah.
Usisupport kitu bila sababu, support kitu kwenye sababu.
With the reason.
Kwa hiyo mimi nimekuja na wanipokee, ni mdogo sana lakini na kimiliki kitu ambacho ni kikubwa.
Sawa.
Kuna watu kama 20 nyuma wanaangalia hichi kichwa. Kwa hiyo na wananchi ndo mabosi, media ndo mabosi.
Ala Amin.
Kwa hiyo kila kitu kipo chini ya East Africa.
Asante.
Kupitia DADAZ leo na wakabidhi pia wananchi bendi yangu ya First Class Modern Taarab.
Hatari.
Hii ni ya kwao na hii ni yetu sote. Mimi ndo maana nasema bendi yangu inaitwa Ajira kwa Wote.
Asante.
Wow.
Yeah.
Kila la heri Amigo,
Kila la
Thanks much.
tunakushukuru sana sana. Mwone Binti Othumani tumedance.
Oh, kama kawaida.